Muluya 2027 inakuja. Ukidanganywa na Wetangula mwenye akipewa kuku ako sawa. Muluya ukidanganywa na Mudavadi mwenye akipewa chai na birika ako sawa. Ndugu zangu utasafa. It is high time Muluya wachague baba yao Mheshimiwa Governor Trans Nzoia John Natembeya. Natembeya na Waluya kwa sababu anajua tatizo la Muluya. Natembeya is the right man 2027 presidential candidate, na hiyo hatutoki. Na hivyo nataka kuambia wale watu wanasema kwamba ati wao wako na kura. Bwana, hizo kura ni ya mama yenu na zina mama zetu. Kiongozi ambaye tunataka Kenya ni Mheshimiwa George Natembeya, na kama sio Natembeya ni Mheshimiwa Fred Matiang'i. Kama kuna wacha Ruto aende 10. Mtu mmoja ambaye ametuingiza kwa shida hapa Mlima Kenya ndio anataka kutupanga. Unataka kutupanga kivipi? Na wewe ndio umetuletea Ruto sasa hivi unatusumbua hapa Kenya. Then unatuambia kwamba ati wewe mtu ambaye unaweza zungumza naye ni mtu anaenda kwa ground. My friend, it is our time we as Kenyans, not some thugs ambao wanakaa kwa kona wana decide jinsi siasa inafanywa. Nataka kuambia Muluya, chagueni kiongozi wenu, simameni nyuma ya kiongozi wenu, simameni nyuma ya baba yenu. Mimi nimetoka kule mwisho ya Kenya na Tanzania na support Muluya. Waluya nyinyi pia mmekuwa slave kwa Wajaluo 45 years mkifuata Raila Odinga. It is high time pia sisi Wajaluo tufuate Waluya na tunafuata Natembeya. Huyu ndio kiongozi akona akili, mtu akili timamu. Hatutaruhusu 2027 Muluya pia kutumika. Tunataka Muluya asimame rais. Muluya akipata, mimi nimepata Mjaluo. Muluya akipata, Mkenya ule amepata. Yule mtu ambaye anaweza kukomboa Kenya saa hii ni viongozi wawili, Mheshimiwa George Natembeya ama Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hapo hakuna mwingine. Kama mwingine, wacha Ruto aende 10, tupambane 2032. Mimi naambia watu wale ambao nafikiri watatupanga 2027, kiongozi wetu rais wa Kenya ambaye tunamchagua kama iko kwa ballot box, my friend, wacha Ruto aende ni post, tupambane maisha yetu. Nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, wakati ni sasa, tafuta Mheshimiwa Natembeya, tupangane, tuanze kutembea kwa ajili ya ukombozi wa Kenya. Hakuna kiongozi wowote kati ya watu wawili, Natembeya, Matiang'i, ukiondoa hapo hakuna mtu wowote ambaye anaweza komboa Kenya. Hakuna, wote ni tumbo crap. Kalonzo 28 years, mbunge, deputy minister, nini amefanya Ukambani? Hana hata legacy moja bado anaweza saidia watu wa Kenya. Ati mpole. Opole itatusaidia ni nini? Hana legacy yoyote. Haya, leta Gachagua, hakuna legacy gani? Hana legacy yoyote ambayo unaweza sabia Gachagua. Nataka kuambia Wakenya, kama tunataka mageuzi, tuchague Natembeya na Matiang'i. Mtu asikudanganye sijui kura. Kura gani? Si wao wametuingiza kwa Ruto sahi. Si tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Bwana anatuambia ati sijui Matiang'i ni project. Kama Matiang'i ni project, pia Gachagua ni project. Pia tuweze pimiwa bangi raundi. Tuimbe one term tukimaanisha, wacha kutuimbia one term ati wewe uko na wananchi. Ninasema ya kwamba 2027 mimi si mkabila, mimi si Mkisii, mimi si Mluya. Mimi ni Mjaluo. But na support viongozi wawili. Na support Matiang'i, na support Natembeya kwa sababu wako na vision na ambition ya kutafuta kusaidia Kenya. But Gachagua akirudisha kwa serikali, the same same Ruto anatusumbua, Gachagua atatusumbua. So Gachagua aje kutuambia ati Matiang'i ni project ya Uhuru, sijui nani, Natembeya ni project ya Ruto. Wewe ukiangalia Matiang'i anaweza kuwa project ya mtu. Ukiangalia mheshimiwa Natembeya anaweza kuwa project ya mtu. Then wewe unatupanga na wewe umetuingiza kwa shida. My friend, it is high time sisi kama Wakenya tuambie ukweli. Tuache kudanganyana. Tunaumia kwa sababu hawa hawa watu. Uhuru alileta Raila, wakasema Raila ni mundu mugoroki. Raila ni kehe. Sasa hivi pia wanataka kutuletea Kalonzo ndio watupange. Sasa anasema sijui kwa nani? Matiang'i sio project. My friend. Gachagua si alikataa Raila? Si sasa tunaumia juu ya nani? Sasa anatuambia Ruto ni mwizi, Ruto ni muuaji, Ruto ni Kasongo. Nani alileta William Ruto? Si ni Gachagua? So what? So atu blackmail tena kwa sababu ako nje. Nataka kuambia Mkenya, kura ni yako, kura ni yangu. Tuchague Natembeya kama tunataka mabadiliko. Tuchague Matiang'i kama tunataka mabadiliko. The only two man ambaye anaweza leta change Kenya. Tuliona Matiang'i during kama alikuwa Minister of Education, alinyorosha communication, akanyorosha Matiang'i moja, Matiang'i interior.
The first time Matiang'i alikuwa interior, watu walikuwa wanaenda wapi? Mandera na basi Matiang'i. Kwa sababu gani? Anatetea watu. Huyu ni Matiang'i. The first time watu wanaenda Mandera. The first time during regime ya Uhuru na Matiang'i hakukuwa na tera. Matiang'i alideal nayo vizuri kule maeneo ya Northeastern. Haya, kuja Natembeya hapa Rift Valley. Natembeya ametembea na watu kweli kweli, waizi wale watu wa kuchemusha pombe haramu, mheshimiwa Natembeya. Mau Forest ilienda na hao watu wa siasa ambao wako sahihi. Natembeya alibomoa kila kitu, akarejesha Mau kwa mkono wa serikali. Sasa ni governor Tom Mboya level 4 within 2 years iko inafanya kazi. Kitale Stadium iko haijajengwa na Ruto, imejengwa na pesa county government ya Trans Nzoia. Barabara zimejenga, mbegu amepeana, anapeana tenda kwa vijana. The first governor since 2013 ambaye anapeana tenda kwa vijana ambao hawana jina na hawana baba. Si ni mheshimiwa Natembeya? Then mtu anakuambia kwa kona fulani atatembea kiongozi kikabila. Kikabila gani? Trans Nzoia sio maeneo ya Waluhya. Trans Nzoia ni metropolitan ambayo kila kabila iko na jamaa amegawa viti sawa sawa, Natembeya amepanga sawa sawa, hakuna hata kabila moja analia. Wamejaribu na deputy governor wa Trans Nzoia kusufuruka governor, akaona atapoteza kazi akatulia. Wakajaribu na women rep ya Trans Nzoia kufuruga Natembeya, wakatulia. Wakajaribu na Atwoli kufuruga Natembeya, wakatulia. Wakajaribu na Wetangula, tukakanyaga kichwa ya Wetangula kazingu kwa maji. Sasa unatuambia nini? Naambia Mkenya, mimi sio Mluhya, mimi sio Mkisii. Tunataka mageuzi, na the only person ambaye ataleta mageuzi Natembeya. Akisema fuata left, unaenda left. Huyu ndio mtu atakomboa Kenya, mtu asikudanganye. It is our time we as Kenya tukuje pamoja kuchagua uongozi ambaye inatustahili kama Natembeya na Mheshimiwa Matiang'i. Kama ipo, mimi siko hapo. Wewe kama unapangwa, piga kura kabila. Ukienda hospitali unakufa. Kazi haiko. Makampuni zinatoroka. Corporate za serikali zinapeana. Wewe utabaki na nini? So tuchague kiongozi. Natembeya is the right man. Bwana, mtu asikudanganye hii mambo ya propaganda nyingine kidogo bwana. Uhuru Kenyatta sio mjinga. Ati mtu kwenye afadhali huyu mlevi. Uhuru Kenyatta ako na utu ya kutengeneza Kenya. Uhuru Kenyatta ako na ajenda ya taifa la Kenya. Ndio maana Uhuru alileta Raila senye si kabila yake. Leo hii Uhuru akisema Matiang'i tosha, nani anampinga? Anasema ati ni project. Uhuru Kenyatta hataki mambo ya ukabila. Uhuru Kenyatta hataki mambo ya jamii yake moja. Uhuru Kenyatta ndio mtu wa kwanza kusema rais sio kabila moja, ati sio kabila mbili, Mkalenjin na Mkikuyu. Kwani alikuwa mjinga? Bwana Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, ako na ajenda ya kutransform taifa la Kenya. Ukifunga macho upelekwe mahali, ukiwachwa unapata mradi wa Uhuru Kenyatta. Ukienda Northeastern Mandera utapata mradi wa Uhuru Kenyatta. Enda Marsabit, miradi ya Uhuru Kenyatta iko. Enda Lamu, mradi wa Uhuru Kenyatta. Rudi Western, mradi wa Uhuru Kenyatta. Twende Luo Nyanza, mradi wa Uhuru Kenyatta. Hata hii barabara, hao wajinga wa ila wanatukana Uhuru Kenyatta. Hapa Rift Valley, Oscar Sudi na mheshimiwa anaitwa nani? Huyu Farouk Kibet. Wanatukana Uhuru Kenyatta na kwao Rift Valley barabara ambao wanaenjoy na Uhuru Kenyatta amejenga. Uhuru Kenyatta amekopa pesa na akatumia vizuri kujenga barabara. Wakajengea wa jamaa barabara, wanatukana Uhuru Kenyatta. So wanatukana Uhuru Kenyatta ati aliacha deni na Uhuru Kenyatta wanajengea barabara. Wao wamefanya nini? Nataka kuambia Wakenya, Uhuru Kenyatta mwana wa Mama Ngina ako na agenda ya kutransform Kenya. My friend, muda sikudanganye. Mimi kama mtetezi, chagueni viongozi ambao tusaidia. Natembeya ako na agenda na sisi. Matiang'i ako na agenda na sisi. Mambo ya Gachagua kutupanga panga hapa, hii hatutakubali. Langu jina Mjukuu wa Bunduki. Asante sana, Mungu awabariki.